Tunalo pia tatizo la sumukuvu ambalo sasa hili linaathiri zaidi vyakula, kwa maana kwamba pale inapotokea mwananchi au mkulima hajahifadhi chakula chake katika hali ya ubora, ndio tunapata sasa tatizo la sumukuvu. Na hii tumeliona zaidi kwamba inajitokeza zaidi katika mazao ya mahindi na karanga, na utakuta sasa mapambano yetu ya Tanzania ni pamoja na kukabiliana na hili sumukuvu. Na nyote ni mashahidi, mnakumbuka ya kwamba mwaka 2016 katika mkoa wa Manyara na Dodoma tuliwapoteza Watanzania wenzetu 20 kutokana na hili tatizo la sumukuvu. Na hawa Watanzania walikula chakula bila kufahamu kumbe kilikuwa na sumu hiyo. Sasa hiyo sumu wakati wanakula ikajikuta kwamba watu 20 wamepoteza maisha na wengine 78 wakawa wametibiwa na baadaye wakawa wametibiwa na kuruhusiwa. Lakini kikubwa hapo ni nini? Sasa jitihada za serikali pamoja na ninyi watu wa sekta binafsi ni kuhakikisha kwamba tunafanya kwa pamoja mapambano dhidi ya sumukuvu. Hatutaki tena kumpoteza Mtanzania kutokana na hili tatizo, na ndio maana sasa tunao mradi wetu wa TANPAC ambao ni mahususi kwa ajili ya mapambano dhidi ya sumukuvu, na hii tunaifanya nchi nzima pia kwa maana Tanzania bara pamoja na visiwani.